Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Amen.
Amen. Majina mangapi? Biblia inasema ataitwa jina lake. Eh? Ataitwa jina lake. Jina lake ni majina mane, jina moja. Lakini katika hilo usemi wa Biblia tunakwenda kuona ni majina mane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo sitayasema sababu saa zangu zimeisha. Inakuwa saa 11. Tunataka tuzungumze maneno mawili. Ataitwa mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Hayo mawili ndio nimechagua ili tuyazungumze hapa. Yesu alizaliwa. Kwanza wakati Isaya ameandika hii, kumekuwa na miaka karibu 700 kabla Yesu hajazaliwa. Lakini Isaya mwenyewe alitabiri hii, hakusema Yesu atazaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume kwa ajili yetu, mtoto kazaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Hakusema tutapewa mtoto mwanamume kwa ajili yetu, mtoto atazaliwa. Mnaona, mnasikia neno la Mungu vile lilivyo. Sasa tuangalie jinsi ya majina hayo mawili ambayo nasema tutazungumza. Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Tumepewa mtoto mwanaume. Sasa huyo mtoto ambaye tumepewa, tulimpewa kwa ajili ya nini? Awe nani kwetu? Hapo ndipo palipojibu, awe mfalme wa amani na awe mshauri wa ajabu. Tuanze na neno la kwanza, mshauri wa ajabu. Lazima ujiulize ulizo. Utasema kwa nini anasemwa ni mshauri wa ajabu? Hakuwa mshauri wa pastor. Tuna washauri hapa. Mshauri wa kwaya, mshauri wa wamama, mshauri mkuu wa wamama, ama mshauri mwingine wa kitengo fulani, lakini anaitwa mshauri wa ajabu. Kwa nini awe mshauri wa ajabu? Nilimsikia mhubiri wa kwanza alisema neno ambalo nilifurahi nalo. Alisema, je, Yesu ambaye alizaliwa na Mariamu ndio mwanzo wa maisha yake kwa hapa, maisha yake yote katika mwanzo mpaka mwisho. Hiyo siku ndio amezaliwa na kuonekana ulimwenguni, ndio mwanzo wa maisha yake. Maisha yake ya kimwili ndio hayo ya miaka mitatu na nusu. Amezaliwa na Mariamu, akafanya miaka mitatu na nusu akafa. Hayo ndio maisha yake ya kuzaliwa. Lakini neno alilolisema ni kwamba yeye ni Mungu. Maana hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akawa nani? Mungu. Ikiwa neno ndiye Yesu na alikuwako tangia zamani, inaonekana kwamba yeye ni Mungu, hana mwanzo wala mwisho. Amen. Hilo linifurahisha. Sasa tuseme alikuwa Mungu, sasa kwa nini akavaa mwili akazaliwa na Mariamu? Alizaliwa kwa ajili ya nini? Ndo haya. Alizaliwa kwa ajili yetu Ili tuokolewe katika dhambi zetu. Amen. Unapaswa kujiuliza vile vile, kuokolewa katika dhambi ni nini? Kuokolewa katika dhambi. Yesu amezaliwa ili tuokolewe. Sasa umeokolewa huko nyumbani kwako, Yesu amezaliwa kule Bethlehemu, sasa hapa nimeokoka, hapa ninasafishwa dhambi zangu. Kuna kitu ambacho unahitajika kukitenda, kumwamini yeye kama Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapofanya nini? Utakapookolewa. Si kwamba kila siku unakuja kanisani, kila siku unakuja kanisani utafikiri kwamba umeokolewa. Kuokolewa ni kukubali Yesu Kristo katika maisha yako, sababu yeye ni mshauri wa ajabu. Anashauri kivipi? Anashauri moyo wako, anashauri moyo wangu, anashauri mioyo yetu. Mtu ambaye anashauri mioyo utamuita huyu ni mshauri wa kawaida? Ni mshauri wa ajabu. Manake unapotenda dhambi, yeye anaingia katika moyo wako. Kasauti kadogo tu, nafikiri nilishaka kufundisha hapa siku nyingine. Kashauri kadogo, acha kufanya hivi, acha. Na shetani, fanya. Acha, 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 fanya. Wewe utasikiliza sauti ile ya fanya, lakini acha kufanya, acha kufanya. Utadharau, hii ni sauti gani? Inatoka wapi? Inatoka katika moyo wako kwa mshauri wa ajabu. Lakini ule mshauri wa vurugu ndiye utakayemkubali. Fanya, fanya, unakubali. Ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu, maana anashauri mioyo ya wanadamu, anashauri mioyo ya wanadamu. Wakati unaposoma katika neno la Mungu, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, mstari wa kwanza hadi wa 3, ama mstari tunaweza kusoma wa 14 tu, utatusaidia. Yohana sura 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaruka mstari wa 14. Tusome hapo.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 3.
Wa kwanza hadi 3.
Yohana 1:1 hadi 3.
Unaruka tena 14.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. 15.
14.
14. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema kweli. Amen.
Amejaa neema na kweli. Huu wokovu ambao tumeupata kupitia njia ya neema. Amen. Tunaupatia kwa njia ya neema. Ni kwamba neema ni tunzo apewayo mtu bila kutenda chochote na Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen, amen.
Haukufanya kitu chochote kulipa, haukujiandaa, pengine utampa maji ya kunywa, pengine utampa mikate, ndiye anakupatia sasa hiyo neema. Neema ni kitu cha bure. Na kwa sababu ni kitu cha bure, ndio maana wanadamu tunadharau. Utakwenda kuona mtu leo anasema mimi ni Mkristo, lakini kesho anaingia kwa mambo isiyo ya Ukristo. Anafanya nini? Anakanyaga hiyo neema. Ile neema ya Yesu kuzaliwa kwa ajili tupone, yeye anaikanyaga. Lakini anaikanyaga, anafikiri hajui, lakini anajua. Sababu anajua Yesu alizaliwa kwa ajili yake. Baadaye tena anafanya hiyo kosa, anakanyaga ile neema, anadharau ile neema, haikubali. Na katika hiyo neema ambayo tumeipewa kwa njia ya nini?
Ya imani. Tunaipewa kwa njia ya imani. Kuna mhubiri mmoja alifundisha hapa kwamba imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na kusikia unasikia nini? Neno la Mungu, neno la Kristo. Na unaposikia neno la Kristo, unapokubali lile neno, unaingia katika imani. Kwa sababu ni kitu ambacho kisichotarajiwa, kitu ambacho waandae, kinatokea kupitia moyo wako, kama vile Ibrahimu. Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia Ibrahimu, toka hapa ulipo uende kule nitakakokuonyesha. Na Ibrahimu akashika safari. Hakujua, hakuona. Hiyo siku alipoambiwa na Mungu, na ndiyo alishika safari akaelekea. Na alipofika kwenye alielekea, baadaye akaomba, nitolee mwana wako Isaka. Isaka huyu mtoto wangu ambaye wewe Mungu unasema kwamba kwake yeye dunia itabarikiwa na watu watazaliwa kama mchanga wa bahari. Sasa ndo vile ni mtoe. Akakusanya. Kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu, akakusanya, akamwambia mtoto, twende tukatoe sadaka. Kufika kwenye madhabahu, mtoto akamwambia, baba, tunaenda lakini sijaona mwana kondoo hapa. Sasa kuni hizi, moto upo. Sasa wewe unasema tena tukatoe sadaka. Sadaka hii iko wapi? Ibrahimu angesema ninaenda kukutoa wewe mwanangu. Si ndio ilikuwa jibu? Ninakwenda, Mungu anasema niende nikakutoe wewe mwanangu. Sababu alikuwa na imani kwa Mungu. Mungu hawezi kumfanya yeye kuua mwanae. Akasema Mungu mwenyewe atajipatia. Amen. Mungu atajipatia. Alikuwa na imani. Na hiyo ndio imani tunahitajika, tumkubali Yesu aliye mwokozi wetu. Nilisikia tena katika neno la Mungu inasema kwamba kila kitu mnachokiomba kubalini kwamba mmekwisha kukipata. Amen. Mungu wetu, Mungu wetu, Kongo ipate amani. Tukikubali Kongo itapata amani. Tunaomba kama vile kawaida. Leta amani, leta amani, leta amani. Amani itakuja namna gani? Amani kwanza ni nani? Ni Yesu. Sasa Wanyamulenge na Wakongomani si watu wa Yesu? Wao kwa kupigana wanapigwa, wana Yesu upatie nguvu tushinde, Yesu wetu tushinde. Wakongomani nao Yesu wetu tushinde, Yesu wetu. Sasa Mungu mnamchanganya. Mungu anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa. Maombi ya Wanyamulenge, maombi ya Wakongomani, yote inachangana. Kila watu wanakokota. Mungu anaangalia watu wangu hao. Watu wangu hao wengine. Watu. Mungu hapana amani kwa nani? Eh? Kwetu. Eh? Kwetu Wakongomani, si vile? Lakini nao wako na naomba Mungu. Nilimuona mtu mmoja, nimuuliza huyu bwana. Wewe unajua huyu Mnyamulenge anaimba hivi. Anaimba kama hey! Yesu tena mkibembe. Yesu wetu ni Mungu Yesu. Hey! Anaimba kabisa. Anaimba kama vile unamusikia Roho Mtakatifu atashuka ile siku. Lakini jioni anaenda kuua. Asubuhi anaenda kuua. Anachimba udongo, anaweka masase. Na anaomba Mungu. Mungu atamsikia. Kwanza tumwamini Yesu katika roho zetu. Kwa maana yeye ndiye mshauri wetu. Anatushauri namna gani ya kuishi maisha ya Kikristo. Kuishi maisha ya Kikristo ni kutengana na maovu yote. Na ukikubali natengana na maovu, utasikilizwa na Yesu. Utasikilizwa na Yesu. Lakini pasipo kukubali Yesu kwa moyo wako na unamwamini mshauri wa ajabu ambaye anakutembelea moyoni, hautafanya nini?
Hautasikilizwa na yeye. Mshauri akiwa hapa anasema, wewe hili neno ambalo nalisema si neno nzuri. Acha hivyo. Tunampiga kofi. Kutoka wewe. Wewe mshauri wa ajabu toka. Atakuja kukushauri tena? Hatakushauri. Na maana atakuchukia. Na maana atakuacha. Lakini kwa sababu ni mwenye huruma, ni mwenye rehema, ni mwenye neema, kila siku anakuja. Lakini kwetu wanadamu tutaiacha. Kwa hiyo Yesu ni mshauri wa ajabu. Leo asubuhi hajafika kwenye moyo wako? Leo asubuhi Yesu hajafika kwenye moyo wako kukuambia hili ambalo nalifanya si neno nzuri, si jalifurahi. Hajasema hivyo. Wangapi ambao wanasikia hiyo sauti? Wangapi ambao wanasikia hiyo sauti ndani ya mioyo yenu? Sitasema njoo hapa, nakwambia kama ulisikia sauti, peleka mkono juu. Bwana akubariki. Amen. Amen. Hiyo sauti ikikufikia, kubali. Usipokubali itakuwa ni nini? Ubishi. Hapana, hapana, hii haiko hii, hii haiko hii, itakuwa hivi. Unaweka kwa njia yako. Unaweka kwa njia yako. Na hiyo sio vizuri. Ukipata ushauri kwa mshauri wa ajabu, kubali, maana ushauri wake utakuingiza katika raha ya mbinguni. Amen. Amen. Neno letu la pili, mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa amani. Isaya anasema nini? Mstari wa sita, wa saba sasa. Usome wa sita na utambukie mstari wa saba, neno lake la nne. Kuna neno pale ambalo tunataka kusema.
Isaya 9:7, 6 hadi 7.
Ndio.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Tusikilize.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Simamia hapo. Maongeo yake na amani haitakuwa na nini? Ina maana ushauri wake yeye, usifikiri unaanza leo na unaisha kesho. Ni ushauri wa milele. Maana anapenda watu wengi waingie mbingu. Amen.
Amen.
Yesu anatuambia hivi, Mungu anatuambia kwamba yeye hajafurahia mtu mwenye dhambi kufa. Na wewe unakubaliana na Yesu ama unakubaliana na Mungu? Haupende akufe? Wengine tunapenda akufe. Kama ukiwa na moyo wa mshauri wako, hajapenda mtu mwenye dhambi kuharibika, kufa. Anataka afikie wakati wa toba ili aje kwake. Amen. Amen. Lakini wanadamu tuko hivi. Kama ninaweza kufanya dhambi hapa, Mkristo ambaye niko na yeye ndio atakuwa kwanza. Akiona mtu wa dhambi, wewe unafanya hivyo, unataka afanye nini? Akufe? Unataka akufe? Hautaki apone. Na Yesu hajafurahia ama Mungu hajafurahia mwenye dhambi kuangamia. Anataka afikie wakati wa toba. Kama Yesu ange si wanauliza kwa Petro, kwa nini Yesu anakawia kuja? Kwa nini Yesu anakawia kuja?
Anakawia sana, hajaja, anangoja ngoja nini? Yesu hajakawia, lakini anakusubiria wewe uliye katika matatizo ya dhambi utubu ili ufikie njia nzuri. Amen. Anaweza kuja leo. Si wewe wa kwanza kumuita Yesu aje. Yohana alilia, uje sasa Bwana, uje leo, uje sasa Bwana. Alikuja. Anasubiria wenye dhambi watubu ili aje. Ndio ushauri wake. Yesu ni mfalme wa amani. Amani ya Yesu ni amani gani? Amani ya Yesu ni amani gani? Katika Warumi 5 mstari wa kwanza Yesu anasema nini? Anakuhesabia haki kwanza, anakuhesabia haki kwa bure. Tangia wewe ulipokuwa mwenye dhambi, Yesu akafa kwa ajili yako. Hiyo amekuhesabia haki wewe upate kuingia katika ufalme wake. Amen.
Amen.
Tangu hujatubu, tangu hujajua kama uko mwenye dhambi, yeye alikufa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili yako ili tupate nini? Wokovu. Baada ya kufa akafanya nini? Akatupatia hiyo neema kupitia imani. Akatupatia hiyo neema kupitia imani, tuwe na amani katika yeye Kristo. Soma kama kuna mtu mwenye kuwa tayari. Warumi 5 mstari wa kwanza.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Ndio.
Amina.
Amen. Hautakuwa utukufu wako wewe. Hautakuwa utukufu wako. Hautakuwa utukufu wangu. Utukufu ni wa nani? Wa Mungu. Tunapitia neema, tunapitia haki. Baada ya haki tunakwenda kuingizwa katika imani. Na hiyo imani tunaenda kupata nini? Amani. Kupitia nani? Yesu Kristo. Sasa tuangalie amani ya Yesu Kristo. Ndio hii ambayo tunaiomba katika Kongo. Tofautisha amani ya Kongo na amani yako wewe mwana wa Mungu. Amen. Amen. Amani ya Kongo ni katika nchi. Watu wawili wakiacha kugombana na amani inafanya nini? Inatokea. Lakini amani ambayo Yesu alijia ni amani ya roho zetu. Amen. Amen. Ikiwa roho yako inapata amani, utakuwa huru katika kila jambo. Utakuwa huru. Utakuwa huru. Utakuwa mtu ambaye amepona. Lakini amani yako ikiwa nje, hauwezi kufanya tendo lililo nzuri. Hauwezi. Hauwezi kufanya tendo lililo nzuri wakati unakwenda kuwa na amani ya nje. Nikwambie, mtu mmoja alifanya jambo fulani. Wamama wawili walienda kuomba. Kila mmoja alikuwa na mume wake mlevi sana. Mume wake, kila mmoja alikuwa na mume mwenye kulewa sana. Na wanapolewa watu wawili, wakifika nyumbani neno la kwanza ni kupiga mwanamke kofi. Nyama wewe. Bo. Wanawake wanakuwa na vidonda huko. Wakakwenda kuomba. Mmoja alikuwa mzuri sana, mwenye kuwa na rangi ya mweupe sana. Anavaa vizuri, matushanga yake, mahereni. Anapigwa kila siku. Twende kuomba Mungu. Wakapanda wote kwenda kuomba.
Wakaenda kepe kepe kepe. Wakafika mlimani wakaanza kuomba. Ule wa kwanza akasema, Mungu, Mungu nisaidie mume wangu aokoke. Angalia vile nilivyo mimi. Mwili wangu ni mweupe sana wapendeza. Na sina furaha kabisa na mume wangu. Umponye ili mwili wangu uwe na amani. Amen. Ule mwingine naye akasema, Mungu wangu, mume wangu kazi yake ni kunipiga. Na anaponipiga wewe ulimwambia Paulo kwanza kwamba anatesa kanisa lako. Na mimi ni kanisa lako. Mume wangu anaponipiga mimi ninateswa mimi kanisa lako. Sina nguvu ya kukushuhudia. Sina nguvu ya kukuhubiri. Kwa hiyo naomba umponye mume wangu ili utukufu uwe wako Yesu. Amen.
Amen.
Wakateremka. Kuja kufika nyumbani, ule mwenyewe aliomba utukufu wa Mungu, mume wake ana Biblia. Ule mwingine kufika akapata. Anaendelea katika yale yale mateso, sababu anatafuta mateso ili apate raha ya mwili. Mwili wake wa kuvaa utushanga, mwili wake wa kupendeza usiharibike. Lakini yule mwenzake alisema kama akipona ni wewe utapata nini? Utukufu. Amen.
Amen.
Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Kuna wengine akiponya mtu hapa, pona kwa jina la Yesu. Mtu akipona anasema, unaona mimi ndo wa kweli. Bali Mungu ndo wa kweli, anasema mimi ndo wa kweli. Hapa hapa. Sikukuwepo. Wakati wa mkutano wa maombi. Mmoja alisema hapa, alisema kwamba huyu turoho twenu kama unaelewa nitatufunga toto. Huyu turoho nitatufunga toto. Na kama mnataka niache na wapamba roho mzuri, Mungu hapa. Nasema uongo?
Sema kweli.
Hiyo ni kweli. Mtu anayetumika kazi ya Mungu anajisikia yeye ndiye, lakini anaacha Mungu wa kweli. Utukufu wote, mtu anapopona katika maombi, mtu anapopona katika Injili, utukufu wa nani? Wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Na tukifanya hivyo tutakuwa na amani ya kweli. Hatukusoma mwapita hiyo. Luka 2 mstari wa 14. Luka 2 mstari wa 14.
Tunasoma Luka
Luka 2 mstari wake wa 14.
Luka 2:14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Amen.
Ndiyo. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani yake iwe kwa wale anaowaridhia. Kuridhia ni nini? Anaowapenda, anaowakubali. Mungu anakubali mimi, Mungu anakukubali wewe, Mungu anatukubali sisi ili tupate amani katika roho zetu. Amen.
Amen.
Mungu anatutaka tupokee hiyo amani iwe ndani ya roho zetu. Ikiwa ndani ya roho zetu haitakuwa hivyo. Nikuambie siku Wembe ulipata uhamisho. Si Mungu mnaomba hivi, tuko tunaomba. Mungu leta uhamisho, Mungu leta uhamisho. Wewe ndio utamruhusu alete uhamisho. Mungu analeta uhamisho kufuatana na maisha ya watu. Uhamisho uko nao hivi. Unapotubu leo na kukaa katika amani ya Mungu, uhamisho utafika.
Amen.
Si kwamba Mungu leta uhamisho, tunafunga na siku, Mungu leta uhamisho na uje. Kwa maana hatuna amani katika roho zetu. Tunakosa amani. Tukiwa na amani katika roho zetu, tutapata uhamisho. Katika mwaka wa 1000 mimi nilishuhudia uamsho. Na mimi niliingia katika uamsho.
Mtu hakuwa na sehemu ya kulala. Leo kama ni siku ya maombi, nitaenda kulala Kichura. Nilikuwa kijana. Tunalala Kichura kwenye maombi. Na watu wenyewe wanatoka kule juu wanakuja kulala pale Kichura. Wanataka kwenda kwao, sisi watu tunaenda kuwasindikiza. Kufika karibu kule kwa nani, kwa Rumanya. Mnapita kwa Rumanya, mnaingia, mnataka kufika Mlembe. Mnasindikiza wageni, ndio wageni. Kila mtu analia, kila mtu analia, anaona furaha kuwa na mwenzake. Lakini wewe uko na hiyo furaha? Unapokaa kanisani unasikia unatega mgongo hivi. Hautaki kumuona fulani. Na ukiona uko na mimi na Nasidi tu ndio watu wanapendana. Hakuna upendo uwewa kwa wote wote. Na upendo ukiwa kwa kila mtu ndipo Yesu ataleta uamuzi.
Amen.
Amani ya roho zetu inatokana na upendo. Amani ya roho zetu inatokana na ushirika. Nitakula ugali kwako. Utakula ugali kwako. Wewe unafika wapi huko na unakuja unaangalia kama niingie nisiingie. Hapana, hauna upendo ule.
Huruma.
Hauna upendo. Niulize hapo. Wangapi wananipatia adresa yao hapa? Acha nimpe pastor adresa yangu, atatembelea kwangu. Ni wangapi? Kanisa mzima. Peleka mkono juu mwenye kuleta adresa yangu kwangu. Ya, ni ule bwana. Mbele tu. Mabitrice. Mabitrice nakubali. Na ule mama sababu najua lakini nisikia ulikwisha hama mama. Eh? Kwa nini? Hataki pastor afike kwake. Pengine pastor ni mlozi. Atakwenda kumloga. Acha niseme. Kwa sababu hatuna upendo, hatuna amani.
Huruma.
Amani kwanza tuipokee kupitia roho zetu, na hapo tutafanya nini? Tutashirikiana. Tutakuwa na upendo.
Amen.
Mambo yote ambayo yanawasumbua yatakuwa bure. Tunasumbuliwa na mambo madogo madogo ambayo yanaharibu maisha yetu ya Kikristo. Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Waefeso sura 2 mstari wa 14. Nataka nimalize. Tunabakia moja tu. Waefeso 2:14. Hamjapata?
Waefeso 2:14.
Ndio.
Tunasoma Waefeso sura ya pili na mstari wa 14.
Ndio.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Kwa maana yeye ndiye amani. Yeye nani? Yesu Kristo. Amen. Endelea baba.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Ndio.
akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu kati mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Amen. Achia hapo mwanangu. Yesu, tunasema amani ije, na yeye ndiye amani. Wakati Kongo itakapokaliwa na Yesu, ndipo amani itakuja. Unasema Marekani iko na amani, si vile? Marekani iko na amani. Ni kweli? Utasikia kesho wanapiga mtu masasi. Utasikia fulani ameuawa. Mtu mweusi wanamfinya hapa mgongoni, anakufa.
George, hamkusikia habari ya George?
Tusikia.
Ni amani ile? Haiko amani.
Ni ubaguzi.
Na usikie wale ambao wanasema wako na amani ndio wanaofanya fujo kwetu. Ndio wanaofanya hiyo fujo. Wanataka nini? Waibe mali, wafanye nini? Na hawataiba bila kuonekana na watu. Wanataka watumie udhaifu wa wale wengine. Yule ako dhaifu. Na kwa sababu ako dhaifu, tumfanye huyu awe mtu wa kufanya kazi yetu na tuanze kupata hiyo mali. Vita havitaisha. Hatupigwe Kongo kwa sababu ya Wanyamulenge, tunapigwa Kongo kwa sababu ya mali. Ujue hilo, uliweke katika moyo wako. Na hiyo kuisha kwake, hata Tshisekedi apite itakuwa. Hata nani Fayulu, kama ndo Fayulu, kama ndo Moïse apite itakuwa. Amani inatoka kwa Yesu. Na Yesu alifanya nini? Aliona sisi tuko wangapi?
Wawili.
Wale ambao wanajifunza namba za Biblia, mbili ni nini? Kuna mmoja mwenye anajifunza hiyo? Nitakwambia neno mbili. Wakati mwaka unakuja unaanza na hesabu mwaka hivi unakwenda kupata mbili, ujue kwamba huu mwaka utakuwa wa matengano, wa vurugu. Namba mbili katika Biblia, katika kiroho ni matengano. Sisi tulikuwa wawili, Yesu akaja akatupatanisha ili tuondoke kuwa wawili tuingie kuwa mmoja. Akavunja kiambazi. Mimi nilikuwa hapa na wewe ulikuwa ndani kule ya ofisi, uko hapa na wewe. Tunatengwa na kibambazi. Hatuna ushirika, hatuna upendo. Lakini Yesu akabomoa hiki, akatuacha sisi wawili kuwa mmoja. Kwenye msalaba wake akagomomea hiyo. Yesu ametufanya waliokuwa wawili kuwa mmoja. Kwa nini tena tunaburuta? Tunaleta kibambazi mpaka kiwe katikati yetu. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Unaita hili kanisa la Kamuleta. Kamuleta hapo na kanisa hapo. Kamuleta hapo na kanisa. Lilitoka wapi? Baba yake akamlete alikufa msalabani?
Hapana.
Ama Kamulete mwenyewe alikufa msalabani?
Hapana.
Nani alikufa msalabani?
Yesu.
Ndio mwenye kanisa.
Amen.
Yeye mwenyewe alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalivunja.
Amen.
Yeye mwenyewe. Useme kanisa pale Kamuleta anaingia. Kanisa pale Angela anaingia. Kanisa pale Asumani anaingia. Hapana, kanisa la Kamuleta. Hapana. Ukisema hivyo utaungua.
Amen.
Kwa sababu unakana Yesu Kristo mwenye kanisa. Mimi siko mwenye kanisa. Yesu amevunja. Kwa nini upendo huko? Honorine. Unaona vile mnakaa na mama yako pale. Ni upendo ule. Ule upendo wa kuzaliwa na mama yako ndio huo unafanya wewe ukae. Angekuwa mwingine pale hata angeweka mkono. Mwangaliane, mwangaliane. Usisogee, usisogee. Utaona anataka kumuona mwingine. Mtakuwa watu wa Mungu namna gani? Upendo haupo.
Manyaka na
Tusome neno la mwisho. Yohana 14 mstari wa 17. Yohana 14 mstari wa 17.
Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Ndiyo.
28.
Achia hapo.
Amani nawaachia, sivyo wanadamu wawapavyo. Wanadamu wanakupatia amani leo, tena wanainyang'anya. Mume na mke wanapoishi nyumbani, amani pengine ni kwa muda. Shetani akija anaweka kitu pale katikati yenu, mnavurugana. Nilikuwa kwa kanisa la Lambo Kilela katika miaka yangu ya utumishi, nikakwenda kukuta pale nasikiaga watu wanasema kama kamuleka chotani kama akauti acho kama akauti abenu binalotubisha bantu eta ngakoma ni mutenda ebyo ndi munatubu munaoneshiwe
14, 27.
mutanaoneshiwe nicho utenda ile ni mutakalilo kanisa,
Amen.
lakini ya tubu batu wike batu binga oni nomba kala shimo bisawo ni mutakalilo kanisa ngajo onobe, lakini wewe ni kwa mtumishi hapana ushindana na dumu wiki wanazika yo monte moyo kuzimuka domba Biblia yako ukemea karibia nikemee nikaribie. Sasa kana wewe vitu yasoma ubaloko ubata bintu tuli na mshauri na Yesu amushauri wa aipira kausa. Niseme habari ya huko Lambo Kilela huko kwenye nilienda. Kuko mti kule, kuko mti ule mti wakenda kukata majani yake mawili, wanafika wanakuta wewe nyumbani na mke wako muko mnakula mnacheka, yale majani wakitupia pale kujiko pale pale pale, mtaanza kupigana magomvi. Hili ni jani tu. Kwenu hakuna matatizo, mlikuwa mnakula pamoja, mlikuwa mnaishi pamoja, mnacheka, lakini hayo majani yakishawekwa kwenye jiko lenu, makofi yanaanza. Nilishuhudia na macho yangu. Hii asema hii kama tuiweke uone. Wakaingia kwa mwalimu. Na waweke nione. Wakaingia kwa mwalimu, wakaweka kujiko. Mwalimu na mke wake wako pale. Waligombania ni moto ule. Unaweka mguu wako, na mimi naweka mguu wako. Magomvi yanafika. Sema, aache bamubira keneke. Zo ile kijani keneke. Wanamwekea keneke zo hiyo. Ye, ali yote wewe. Tulikuwa tunapima kama tutagombana. Walikuwa wanakaliana tu. Na ndio vile shetani alivyo. Kanisa likikosa amani ni shetani. Ndio keneke shetani. Anakuja kuchochea kitu kimoja pale kati ya Wakristo wa kanisa na mnaanza kugombana. Kitu kidogo hakina maana, mnaanza kugombana. Toe keneke kwenye jiko. Mtoe keneke kwenye jiko. Weke Yesu katikati na amani itakuwa. Yesu ndiye amani yetu. Wakati Yesu alipozaliwa ilisemwa utukufu uwe mbinguni na amani duniani. Sasa amani ile ya duniani itakwenda wapi? Ianzie kwa kanisa la Mungu. Likianzia hapa ndio utaona wabondo wote humu Idaho watakuwa na amani. Lakini hapa ukikosa amani, hata wale wabondo wenyewe kula hawatakuwa na amani. Watagombana gombana kila siku. Lakini nafurahi sababu mmoja wa kanisa hili amechaguliwa kuwa pale. Tunataka sasa tuangalie vile ataongoza wamama mwaka huu.
Amena.
Amen. Asipoongoza kwa sifa ya Mungu aliye juu, toka na wewe. Sababu ni mtu wa Mungu, anapaswa kuonyesha Mungu ndani ya uongozi wake. Na akionyesha Mungu ndani ya uongozi wake, kule kutatokea nini? Amani. Na sisi wote wa tutakapokwenda kule tutakuwa na furaha. Akina mama kutoka kwetu kule watakuwa hapa. Sawa. Hapana uongozi wa kusukumwa. Ulize roho yako. Mungu, ni wewe ambaye unanituma niende kufanya kazi yako kule.
Lile ni kanisa sasa la nani? Hapa ni la Mungu. Kanisa la nani mmoja? Si mnasema hili ni langu? Wamama wa kule ni wamama wa nani? La mashamba. Mashamba na yeye afanye kazi kule. Hapana kesho watumishi hivi na hivi, na wewe ni mtumishi kule. Tuone utumishi wako kule, ndio mimi nitafurahi sema niko na uhubiri vizuri. Amen.
Amen.
Yesu ni mshauri wako na yeye ni amani yetu. Amekushauri kipi leo? Ni amani gani unaipata leo? Nilisikia wahubiri wa jana walisema sitawaita, hatawaita ninyi, kila mtu ajiangalie. Mimi siseme hivyo. Mimi nakwambia ukisikia moyo wako unakuambia leo ni kitu gani Roho Mtakatifu anakushauri, njoo hapa. Tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Tuombe ushauri wa Mungu ndani yetu. Tuombe amani ya Mungu ndani yetu. Ni nani?
Wabochibwa na Yesu onya
Na Yesu.